Baba, napenda kumshukuru Mungu kwenye yale maombi 12 tuliyoyaandika.
Ndio.
Mungu amenijibu matatu.
Ndio.
La kwanza alishanijibu la msichana.
Ndio.
La pili nilikuwa nimeomba Mungu anilindie kazi yangu sababu kulikuwa na changamoto na ameilinda. La tatu nilikuwa nimeomba Mungu niweze kupata chombo cha usafiri na nimepata.
Hebu njoo tukilete tukibariki. Nikasema lete.
Amina.
Hebu angalia, nataka ujione wewe unajidai queen, sister du. Nataka uone, hili ni fundisho kwa wale wanajidai ma sister du. Tukikwambia toa hela, toa sadaka, tu huduma iende mbele, sina hata hela baba. Alafu umekaa tu. Mwangalie huyu. Sasa angalia, he? Amepata. Hebu tuelezee sasa ushuhuda wako sasa. Ujifunze. Nimesema nataka ujifunze. Twende sasa binti yangu.
Baba, mi nimesoma. Ila changamoto ya kupata kazi ofisini ilikuwa ngumu. Nilikuwa ni lazima nilipie kodi ya work permit. Ila kila kampuni nikienda wananiambia nilipe milioni 2. Lakini nikasema hiyo milioni 2 naweza itumia kufanyia kazi ya mikono. Kwa hivyo nikaenda kwenye ofisi za delivery, nikawaambia mimi niko na kila kitu na ninaweza kufanya kazi. Wakaniambia sawa. Mwanzoni nilikuwa sina pikipiki. Ila nikaja hapa madhabahuni nikalia, nikamwambia Mungu, kweli natamani nifanye kitu kwa familia yangu. Familia yangu ile, watoto wangu wale, kila kitu kifanyike na biashara ziendelee. Kwa hiyo nikaamua nipige magoti kwa Mwenyezi Mungu, akaweza kunibariki, nimeweza kupata chombo.
Kwa hiyo ukamwomba Mungu, sio nipe kazi, ukamwambia Mungu nipe chombo.
Nipe chombo.
Kwa hiyo hiki chombo ni cha kwako.
Ni cha kwangu. Ambapo bosi nilimwambia bosi sina hela kamili ya kukichukua. Akaniambia njoo. Njoo uchukue, nitakukata kwenye mshahara wako, haina shida. Kwa hivyo nilienda nikakichukua. Amesema atamalizia ile nyingine kwenye mshahara.
Maskini.
Ndio.
Wewe umekaa tu. Unaisha tu watoto tu, watoto, unapewa tu watoto. Nalea. Nalea. We baba hao tuma hela ya kula, tuma hela ya kula. Kazi zipo, unaona? Kajiongeza huyo. Utaomba shilingi 1000 ya kusuka na 2000 kwa mume wako hadi lini? Jiongeze. Unaishi kwa ajili ya kutegemea wanaume. Huyu wa kukununulia handbag, wa kukununulia skonkonko, huyu viatu, huyu wa kukulipia kodi ya nyumba. Utaishi hivyo hadi lini? Ni kujizalilisha. Jiongeze. Nataka niajiriwe. Kazi za kuajiriwa zenyewe ziko wapi sasa hivi? Mwambie Mungu akupe akili ya kuona fursa. Alafu pambania. Huyu dada akamwambia Mungu nipe kazi. Akamwambia Mungu nahitaji chombo nifanyie kazi. Mungu kampa nini? Ndoano ili avue samaki. Ubarikiwe, nimependa sana.
Asante baba.
Alafu kama umekaa na binti mwambie unajisikiaje? Sister du, alafu una hela kwenye pochi. Kwenye pochi kuna shilingi 50 tu. Au 500. Uone aibu, yani 500 ndio sadaka, yani unakuja umejilemba alafu unatoa 500 kwenye ibada. Do, umelogwa ayawe. Aliyekuloga achia akili zako kwa jina la Yesu. Hii full tank bei gani?
10,000.
Full tank ya mafuta 10,000 tu.
Lita 3.
Nakupa. Weka full tank.
Asante baba.
Piga kazi zako.
Asante baba.
Umenifurahisha.
Asante baba.
Umenisurprise. Bariki katika jina la Yesu. Ninaharibu roho zote chafu, roho za ajali, roho zote za uharibifu, roho za wizi katika jina la Yesu.